Usilee dhambi, sema kimbilia kwa Yesu. Sema kimbilia kwa Yesu. Usiishi kwenye dhambi, kimbilia kwa Yesu. Sema dhambi itapiga kelele. Sema dhambi itapiga kelele. Sema dhambi itapiga kelele. Sema dhambi itapiga kelele. Dhambi ukikaa nayo ukaendelea kuilea kama katoto, itakomaa, baadaye itakuja kupiga kelele. Itakuja kupiga kelele mahala pabaya. Kwa hiyo yule mtoto alipoongezeka, yule mama akasema ni afadhali akakae mtoni, akamtengenezea kisafina cha nyasi, akaenda kumweka kwenye mto, akawa anakwenda kwa kumchungulia na kumnyonyesha. Dada yake naye akawekea na zamu. Siku moja akapita binti Farao, akamkuta yule mtoto, akamkuta akaonekana ni mzuri. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 7, ameelezea vizuri zaidi, amesummarize, ameweka unyumbulisho wa habari hii inayoisoma. Matendo ya Mitume ule mlango wa 7. Sema Musa alikuwa na sura nzuri. Binti Farao akampenda, akasema kitoto hiki hata kama baba yangu amesema kwamba watoto wote wa kiume wauawe wa Waebrania, lakini huyu hastahili kufa, huyu ataishi, huyu nitamlea. Akasema mnitafutie mama wa Kiebrania wa kumnyonyesha. Na yule dada aliyekuwa akasema nafikiri nikakutafutie mama wa kunyonyesha mtoto huyu. Akasema kanitafutie. Yule dada yake huyu Miriam akaenda akasema, mama, tenda imeshapatikana ya kutunza uhai wa mtoto wako. Akaja akasema nimekuletea huyu mama. Kumbe ni mamake mwenyewe Musa. Yule binti Farao akasema ninyonyeshe mtoto huyu, nitakwenda kulipa mshahara. Fikiria, unanyonyesha mtoto wa kwako alafu unalipa na mshahara tena mwingine tena. Raha sana kukaa ndani ya Yesu. Raha sana kuwa mtoto wa Mungu. Raha sana kuwa mtoto wa Mungu.